Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika ambapo kila ifikapo siku hii huadhimisha kwa kutambua mchango, thamani na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto. Mtoto ni kila binadamu aliye chini ya umri wa miaka 18, hivyo ni wajibu kwa jamii kuwaondolea changamoto kama upatikanaji wa elimu bora na miundombinu za kujikwamua wanapokutana na hatari. Kwa kutambua mchango wa watoto kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2009 na mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989, wadau wa masuala ya haki za binadamu wanakutana pamoja kujadili. Musa Joseph Nzige ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Leo hii Kituo cha Kupinga Ukatili wa Kijinsia CAGBV kwa kushirikiana na shirika la taasisi ya Building Inclusive Society Tanzania Organization BISTO yenye makao makuu yake Temeke, kwa pamoja katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika mwaka huu na kuunga mkono maazimio ya kitaifa na kimataifa, imeona iangalie haki ya mtoto, hasa watoto wenye ulemavu hapa nchini Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, katika utekelezaji wa ajenda ya 2040, kundi la watoto wenye ulemavu bado limekuwa na mafanikio pia na changamoto zinazowafanya wasifurahie hali ya utoto wao kama watoto wengine. Ulemavu ni hali ya kuwa na hitilafu ya kudumu mwilini au akilini inayomzuia mtu kutekeleza shughuli zilizo kawaida katika maisha ya jamii. Kwa hiyo kundi hili la watoto wenye ulemavu ni kundi ambalo limekuwa likisahaulika bila ya kutajwa kwa upekee wake kama kundi maalum. Kwa kutumia siku hii, tungependa kutaarifu jamii ya Kitanzania kupitia waandishi wa habari ambao mpo mahali hapa kuhusu ulinzi na changamoto kwa watoto wenye ulemavu. Serikali imeweza kutoa huduma mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu ili kuwalinda, mfano kuandaa sera na kusaini mkataba kama vile haki kwa watu wenye ulemavu, haki za mtoto na haki na fursa sawa kwa watu wenye ulemavu, pamoja na uboreshwaji wa miundombinu kwa watu wenye ulemavu.
Siku hii huadhimishwa rasmi ili kuangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto katika jamii na kuondolea changamoto hizo, mfano upatikanaji wa elimu bora na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu kwa watoto. Katika mazingira yoyote, jamii ni sehemu kubwa inayoaminiwa kumkuza na kumlinda mtoto kimaadili.
Haki ya kuwa na jina na uraia, haki ya kutunzwa na kukua akiwa na wazazi wake, haki ya maoni, haki ya kulindwa kutokana na mateso au adhabu zilizopitiliza. Ukiukwaji wa haki hizi za mtoto zinaweza kupelekea aliyekiuka kutiwa hatiani kwa kulipa faini ya pesa za Tanzania milioni 5 au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo sasa jamii lazima sasa ielewe kwamba watoto wana haki zao na hatupaswi kuvunja haki zao za msingi. Na ikitokea mtu amevunja haki zao za msingi, basi sheria imeweka adhabu kali dhidi ya vitendo hivyo. Kwa hiyo jamii lazima sasa ielewe kwamba pia jamii inao wajibu wa kulinda haki za watoto. Pia ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie wajibu wa mtoto. Ili mtoto awe raia bora na mwema, kama vile ana wajibu wa kufanya kazi pamoja na familia, ana wajibu pia wa kuwaheshimu wazazi, walezi na watu wazima na kuwasaidia wanapohitaji msaada. Ndugu waandishi wa habari, kipengele hiki nimesema kinahusu wajibu wa mtoto. Tunasema kwamba hakuna haki pasipokuwa na wajibu. Kwa hiyo pia hata watoto nao pia wana wajibu wa kufanya ili jamii pia iweze kuwatimizia haki zao za msingi. Kwa hiyo nimesema kwamba mtoto ana wajibu wa kufanya kazi pamoja na familia, ana wajibu wa kuwaheshimu.
Kwa kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika, taasisi hizo zinaiomba serikali kuboresha miundombinu hasa kwa watoto wenye ulemavu na kuongeza mijadala juu ya haki za mtoto pamoja na kamati za ulinzi, Huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni tutekeleze ajenda ya mwaka 2040 kwa Afrika imfaayo mtoto. Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.